Happy New Week, happy Monday, and welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, President William Samoei Ruto, alongside the CS of Treasury, John Mbadi, is under pressure, panic, tension ahead of passing 2026 finance bill because as we speak right now, Kenyans are in Nairobi CBD protesting to make sure that William Samoei Ruto does not pass that 2026 finance bill.
Guys, if you're planning to come to town like right now ama today, maybe it's not the best time right now because kuna kaa tu kumetulia, but maybe venye kunakaa maybe later kunaweza kuwa na vurugu, but I don't know. Naona tu makarao huku wengine na wengine wamebeba nini. Kuna mwingine tunaweza spot pale amepita. Yeah, so if your shughuli unakuja kupiga town, it's not that necessary, unaweza kaa tu mtaa. You avoid nini? You avoid to hizi riots na nini. But kama unataka kutokea and to reject the finance bill 2026, you can come out and no.
Hiyo finance bill is too dangerous. Hata ile ya 2024 ni afadhali.
Total shutdown Monday. Total shutdown Tuesday. Total shutdown Wednesday. Hii maandamano yetu ya total shutdown ni maandamano ya Wakenya. Hatutakubali mwanasiasa yoyote ataingia katika maandamano yetu ya total shutdown Monday.
Finance bill yenye Ruto anaenda kupitisha kesho wakiwa na John Mbadi, the CS of Treasury, is going to kill Kenyans before 2027 election. Let us reject finance bill, my fellow Kenyans.
Kuanzia Monday nimesikia huyo minister akiongea ujinga ati anasema until 14 days. Juu mnajipiga kifua kwa hii serikali na nyinyi ni wakukamu. Wacha tuambie kitu moja. Kuanzia next week Monday kutakuwa na totally lockdown. Mimi unajua nilikuwa naongojea watu wa tutam wakuwe kwa ground wakiuza kwa maduka, but sijaona mtu kwa tutam akiwa amefungua duka. Sasa kama wewe ni mwanaume enough na mnaimba hizo tutam zenyu za matakataka, jaribuni on Monday, Tuesday, Wednesday, mtoke mnumuuze kwa hizo maduka zenyu. Jaribuni. We are not going to entertain any stupid. Hatutaki kuona gari yoyote inakimbia Nairobi, hatutaki kuona kitu yoyote inakimbia Nairobi kuanzia Monday. Itakuwa totally lockdown. Simple and clear.
Both two-term people and one-term people, tuache mambo ya siasa. Hata kama wewe ni mtu wa one term ama two term, let us unite and reject 2026 finance bill because hii finance bill is going to affect both rich people and poor people.
Leaders are threatening to mobilize Kenyans countrywide to oppose the 2026 finance bill, terming it oppressive. Wiper Patriotic Front leader Kalonzo Musyoka claims this year's finance bill is more oppressive than the previous one that was rejected by Kenyans. Clement Masombo reports.
Wiper Party leader Kalonzo Musyoka has led a fresh opposition onslaught against the government over the proposed Finance Bill 2026-2027, terming it an economic assault on ordinary Kenyans. Kalonzo, who spoke at ACK St. Peter's Cathedral in Kenol, Maragua constituency in Murang'a County, in the company of other leaders in the opposition, accused the government of continuing to pile pressure on citizens already struggling with the high cost of living. He claimed that the bill contains punitive tax measures that will further hurt low-income earners and small businesses.
Our position is reject it as it is. Reject. Reject Finance Bill 2026-2027 because sasa ina introduce quietly leasehold. Dedan Kimathi atakuwa amekufa bure ikiwa ile damu wa Kenya walimwaga, haswa watu wa mlima huu walimwaga, ndio ardhi yetu iwe sawa. Sasa nyinyi wajukuu wenu watakuwa wakilipa rent.
Kalonzo further accused President William Ruto's administration of ignoring the economic suffering of Kenyans, saying the government has failed to address rising fuel prices, food costs, and the general economic crisis.
Because leasehold, kupatiwa lease unalipa rent. Wajukuu, vizazi vijavyo na vingine And that is what this administration is trying to introduce.
Si ati ukiimba one term, ukiimba two term, hiyo finance bill haita kuaffect. Just imagine ati saizi watakuwa wanatoa pesa katika banki yako bila idhini yako. Wewe unadhani ati uko na pesa, itakuwa inakatwa tax. Ukirent nyumba uko na tax hapo kwa nyumba. Sijui ukifanya nini tax. Yaani hizi tax sasa ni mingi. Kwani rais anataka kupeleka pesa wapi? What is happening? But you need to understand that during the leadership of Uhuru Muigai Kenyatta, mbona tu kwa tunaona mambo ya finance bill hata haikuwa ina trend sana. But nowadays anytime finance bill, anytime finance bill. Mimi hata sikuwa najua finance bill inakuanga. Sikuwa najua. Because during Uhuru Muigai Kenyatta, zile ma protest zilikuwa zinafanyika zilikuwa ni za Raila Amolo Odinga. Kenyans used to go to the street because of Raila. Akitisha maandamano baada ya election. Sikuwahi ona Wakenya wakienda kuandamana because of the finance bill. Hata during the government leadership of Mwai Kibaki, hata Kenyatta, hata Moi. Lakini mbona kwa nini hii ya Ruto ndio watu wanaenda kwa street? There must be something. Anytime that they are planning to pass finance bill, lazima tukue na information. Anytime. Hey. So there must be something in between this finance bill, ladies and gentlemen. Let us wake up and reject 2026 finance bill once and for all. Tusikubali. Sijui nitafanya nini hata mimi kesho niende hapo town. Kesho to make sure tuko hapo parliament to reject hii finance bill once and for all. Juu sasa Ruto anatuchezea. Najua Ruto anatafuta pesa ya 2027 ya campaign. Ndio naleta hizi maneno. Hata hii maneno ya fuel price, hii maneno ya mafuta kupanda ilikuwa scripted. Najua shida ya mafuta naye iko. Hata huko Ethiopia kuna shida ya mafuta, hata Uganda. Yani it is a global crisis. Many African countries are suffering because of the shortage of the fuel. Lakini mbona yetu ya Kenya iko juu sana? Inafaa mjiulize. Hii kitu ilipandwa ili Kenyan wa focus na hii mambo ya fuel sana, ili wapate nafasi ya kupitisha finance bill. Hata tusisome, lakini hawajui wa Kenya, Kenyans are always ahead of everything that the government is planning to do. Kila kitu yenye serikali ya Ruto inataka kufanya, Kenyans are always ahead of it. That is the good of it. Hata wakijaribu kufanya nini, Wakenya wao wako gangari. Juu unajua wangeenda na waipitishe bila Wakenya kujua ni nini iko hapo ndani, hapo wangetoboa. Lakini wanaenda kuipitisha na kila mtu anajua. Kalonzo ameshaambia wananchi wa Kenya, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, many people. Hawa watu wanakuanga na intelligence kwa serikali ya William Samoei Ruto. Sio jambo geni, wanakuanga na intelligence. So right now William Samoei Ruto is under pressure ahead of 2026 finance bill. Because Wakenya hawatakubali, kitanuka kesho Tuesday on the floor of the parliament. We are remaining with few hours for 2026 finance bill to be passed at the floor of the parliament tomorrow, Tuesday, May 2026. But Kenyans are not going to allow it. Hatutakubali. Kenyans, tafadhali, let us reject 2026 finance bill. Hii kitu itatumaliza. Hii kitu inaenda kumaliza wananchi wa Kenya. Tuachane nayo tu reject. We reject tu. Reject tu. Kesho tujitokeze. Because hii sio, hakuna mambo ya two term hapa, one term hapa. This is not the time for politics. Hii sio maneno ya kusema mimi ni mtu wa Gachagua, mimi ni mtu wa Ruto, mimi ni mtu wa Matiang'i, mara mimi ni mtu wa Sifuna, mara hapana. This time, this is the time for both one-term people versus two-term people to unite together so that we can save this country from being looted by the government of William Samoei Ruto. Hizi mambo ya tax tax mingi ndio imefanya hata mafuta inapanda. Kila kitu tax, kila kitu tax, kila kitu tax. Inafaa mjiulize, kwani wewe, tuseme tu kweli. During the leadership of Uhuru Muigai Kenyatta, mnasikia mambo za tax, mambo za si ati tax, mambo ya finance bill ilikuwa ina trend sana. But nowadays Ruto akitaka kupass 2026 finance bill ama any finance bill, lazima Wakenya wajue, lazima shida zikue. There must be something. Wakajaribu kudivert attention ya Wakenya na ile kesi ya Rachel Wandeto mwenye aliuawa kwa sababu alichora tattoo. Wakajaribu kupaint bad picture hata Rigathi Gachagua, but walikosa evidence.
Kenya walijua, Kenyans know it very well that hiyo kitu ilikuwa scripted ili tu Wakenya wa pay attention, watusi Gachagua, wafanye nini, then baadaye wapitishe finance bill. Hiyo pia ikaanguka. Hey, we are on the radar of the government of William Samoei Ruto. So stay tuned because I will be giving you updates one by one before 2020, before tomorrow passing, tomorrow Tuesday, when the finance bill will be first on the floor of National Assembly. See you in the next video, my great viewers. Bye bye.